Kiongozi mzuri ndio yule anayekuletea maendeleo. Mimi mwaka 2030 Mungu akitujalia tukiwa hai, nitakuja nikisimama hadharani nitasema jamani, mimi nawashukuru nimeleta saizi kidato cha 5 na cha 6. Nitasema nimeleta kituo cha afya hii. Nitasema tumeanza ujenzi wa barabara hii. Nitasema Ruhangano pale nimepeleka shule. Nitasema umeme vitongoji vyote vilivyobaki. Lakini sitaweza kusema bwana, mimi nilimpa Fransi, nilimpa shilingi 50,000, kwa sababu kupeana hela mfukoni sawa sawa na bangi. Nikikupa utaificha, si ndivyo?
Ndio.
Bangi wanaonyesha?
Haonyeshi.
Wewe utakuja kusema mwaka 2030 mimi nilipewa. Maputo watu wanakaa chini pale. Lakini leo tuna madawati yako hapo njiani yanakuja. Yanakwenda Maputo. Na akifika hapa lile gari lipeleke mpaka Maputo. Hakuna kushushia. Tumeelewana?
Ndio.
Sasa ukipeana fedha mfukoni, hatukatai mtu akiwa na shida yake. Kuna mtu mwingine mgonjwa, amezidiwa. Wanasema aisee, hapa shilingi ngapi? 100,000, 200,000 utampa. Lakini mtu mwingine asipopokea simu yake, usipopokea simu, tutaona. Kwanza. Sawa mjumbe, nimekusikia mjumbe. Kwa hiyo vikundi hapa nimeleta milioni 5. Lakini katika milioni 5 nyenye kwenye Akibubu mna shilingi ngapi?
Milioni 3,280,000.
Milioni 3,280,000 jumlisha na ya mwenyekiti?
Samahani nimekosea.
Milioni
2,980,000.
Ukiongeza na yale aliyotoa mwenyekiti hapa? Milioni 3, si ndivyo? Sasa milioni 3 jumlisha na milioni 5 niliyotoa mie, benki watakuja kuwaletea milioni 80 hapa. Sawa? Kikubwa mjiandae kwenda kufanya biashara. Na nyinyi kina baba ni waombe. Ukiona umepata njuruka ukaanza kumnyemelea ukachukua, nimesema na nyie huko tengenezeni vikundi wale vijana, si ndivyo? Ili na wao kina mama waweze kuinuka. Hapo vipi? Swala la hifadhi ile mimi nimelisikia mara nyingi, nalisikia, lakini naomba nilifanyie kazi kwa kina zaidi, kwa sababu swala la hifadhi, uhifadhi ni muhimu, lakini na maisha ya watu pia ni muhimu, na hakuna mtu anayekataa hifadhi. Hifadhi watu wanaitaka, lakini inaishia wapi? Ilikuwa wapi? Hivyo ndio vitu vya kufanya, si ndivyo? Niacheni basi nikaongee na viongozi wenzangu. Yuko mheshimiwa mkuu wa wilaya, yuko mkuu wa mkoa, tutasema nao, TFS kanda, TFS wilaya, wote tutazungumza nao. Baada ya hapo tutakuja na majibu. Fedha. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha za kituo cha afya hicho milioni 500. Katupatia fedha kituo cha afya cha Namabengo, tumewakabidhi leo. Katupatia fedha kituo cha afya Limamu milioni 300. Ametupatia fedha kituo cha afya Hanga milioni 500. Msione vyaelea na sio kila anaenda mtoni anarudi na samaki, mwingine anarudi na kamba. Wakati huo huo Daktari Samia Suluhu Hassan katuletea tena fedha kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya mabasi ya kisasa. Tunaanza mwezi wa 7 tarehe 1 baba, greda linaanza kukwangua pale, yale viboma boma vile vilivyoko pale vyote tunasafisha pale, tie stendi mpya mpya kabisa. Barabara kuanzia Mtwara Pachani kwenda Lusewa ipo kwenye mpango wa mwaka huu wa kuanza kujenga kwa kiwango cha lami. Wale wenye ndugu zao kule kwa ndugu yangu France kule Msisima huko kote kwa barabara mpaka Magazini mpaka Tunduru inajengwa kwa kiwango cha lami kwa mara ya kwanza. Lakini barabara hii hapa ya kuanzia pale ya 15 kwenda mpaka Mgombasi Mtonya mpaka tunafika Namtumbo mjini, nayo tumeiingiza kwenye mpango wa mwaka huu, inaanza kujengwa kwa kiwango cha lami.